Gilly Bonny Online TV.
Kama tunavyofahamu kwamba kikosi cha Yanga kipo nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni katika ardhi ya Kongo. Kama tunavyofahamu, Yanga tayari wameshakata tiketi ya kusonga mbele kwenye kundi lake na US Monastir kwenye hatua ya robo finali. Kwa mchezo huo atautumia kama ni sehemu ya kuweka ufiti, lakini ni sehemu ya heshima, lakini pia ni sehemu ya kutengeneza historia kubwa ama historia nyingine kwenye kikosi cha Young Africans. Kama tunavyofahamu, Yanga sasa hivi imekuwa ni timu bora ambayo Afrika imeanza kuitikisa Afrika. So mshambuliaji wao Fiston Mayele alizungumza kuelekea katika mchezo huo kati ya TP Mazembe na Young Africa.
Ni furaha sana kurudi nyumbani na jezi ya Yanga kuja kucheza na Mazembe. Nadhani itakuwa mechi kubwa sana kesho.
Huyo ni Fiston Mayele ambaye amekiri kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia itakuwa ni mechi kubwa kwa timu zote mbili, kwa maana Young Africans pamoja na TP Mazembe. Mayele ambaye hakubahatika kuchezea timu ya TP Mazembe, lakini alibahatika kuchezea timu moja ya hapo hapo Kinshasa ambayo inafahamika kama Simba, ambayo ndiyo ambayo alianzia maisha yake kabla baadaye kuelekea AS Vita, ambayo ni mahasimu wakubwa sana na TP Mazembe. Wanapokutana huwa bara lake aliwi dogo, inakuwa ni balaa kubwa sana. Yanga ambao ni mchezo wao wa mwisho kukamilisha ratiba, lakini wameipanga kuhakikisha kwamba wanataka kushinda ili kujitengenezea nafasi ya kuweza kuongoza kundi lake, kwa sababu wana matumaini na wanaamini kwamba wakifanikiwa kuongoza kundi kuna baadhi ya vigogo watawakwepa. Lakini wao plani yao ya kwanza kufuzu kwenye hatua robo finali tayari imeshafanikiwa. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kutengeneza heshima, lakini pia ni mchezo wa kuleta historia nyingine ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga wamepokelewa kifalme Kongo, wamezungumza kila kitu, wamezindua tawi, wamefanya kila kitu kwa ajili ya kuendelea kudumisha utamaduni wa Kongo na Young Africans ama ya Kongo na Tanzania. Yanga ndio timu pekee Tanzania yenye wachezaji wengi kutokea Kongo kuliko timu zote katika ligi kuu. Kwa hiyo unaona ni namna gani wanaendelea kuhudumisha ule urafiki na ule ujamaa kwenye kutengeneza kupitia football. Tunafahamu Mayele ni mchezaji mkubwa Kongo, amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, lakini mwenyewe amesema kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa namna ambavyo yeye anawajua vizuri timu ya TP Mazembe, kwa sababu alishawahi kucheza nao akiwa na AS Vita. Yanga ambao walipata alama 3 katika mchezo dhidi ya US Monastir na kukata tiketi ya kuingia kwenye hatua robo finali. Na wakumbushe, Yanga amepata alama 7 kwenye kundi lake akiwa amepata alama 3 mbele ya US Monastir na alama 3 mbele ya TP Mazembe, lakini akiwa amepata alama 1 mbele ya Real Bamako. Yanga amepoteza mchezo mmoja tu kwa US Monastir kule nchini Tunisia ambapo alifungwa magoli 2-0. Tokea hapo Yanga hajapoteza mchezo wote kwenye kundi lake. Lakini timu ya TP Mazembe wao wakiwa wamepoteza mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia wamepoteza mchezo dhidi ya US Monastir kwa maana wamefungwa nyumbani na ugenini, lakini pia wamepata alama 3 mbele ya Real Bamako kwenye ardhi yao nyumbani, lakini pia wamepata alama 1 pia wakiwa wamepoteza dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Mazembe sasa hivi imeshake. Kwa hiyo kama alivyosema Mayele, utakuwa ni mchezo mgumu, tusubiri kwenda kuangalia mbungi kesho majira ya saa 10 kamili za jioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.